Blaza.
Karibu.
Asante. Vipi bro?
Poa kama kawa.
Fresh. Naona umetulia mwenyewe hapa.
Tunajua jua kali sasa hivi.
Sawa sawa.
Niambie.
Fresh. Sasa bro,
Lakini kaa kujua mimi nakupenda sana. Lakini kinachonishangaza kwa nini nimechukua maamuzi ya faster? Yaani tumeachana tu kidogo umeshapata mwanaume mwingine. Kwani usingeweza kuvumilia hata kidogo?
Mdogo wako nilikuwa na shida kidogo ofisini kwangu leo kidogo. Naona kama mambo yameyumba yumba, sijapata wateja wala nini. Sasa hapa nilikuwa nina shida, kama inawezekana uniazime kiasi kidogo cha pesa.
Chanzo ni nani? Chanzo si wewe hapo. Umenipiga ghafla tu na taraka juu. Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini?
Hilo swala dogo tu limeisha hilo, niambie.
Fresh.
Hapa kuna hii hapa, hii itakusaidia kwenye maji ya kunywa pale.
Ila kumbuka sisi tuna mtoto. Alafu leo anaishi na baba mwingine. Hivyo atampa upendo kama nilivyokuwa nampa mimi? Yaani unajua niki sasa ona sikia basi.
Asante sana blaza. Nashukuru sana.
Sijali tu.
Basi poa blaza, haina noma. Pamoja blaza.
Tupo pamoja sana, pamoja sana.
Haina noma.
Haya, poa, haina shida.
Ulikuwa unafanya nini pale wewe?
Nilikuwa naongea na baba mtoto wangu.
Baba wako unaongea na vichochoroni? Ina maana hata kibazana unashindwa kuongea? Hivi mbona unashindwa kutumia akili yako wewe?
Basi nisamehe mume wangu.
Yaani unafanya makosa unategemea kuomba msamaha.
Hamna.
Nipe namba yako jamaa.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Shukrani.
Kama utaona hajatosha sukari unaweza kuongeza.
Sawa, sijali.
Haya, karibu.
Jamani ndugu zangu, tumeitwa hapa. Na leo tuita ni bwana mkubwa huyu hapa. Huyu bwana ana jambo lake. Ndio maana leo kaita kikao cha familia ili tuweze kumsikiliza ana kitu gani ambacho kimemuumiza sana huyu bwana mpaka imefika mahali kaona aitishe kikao cha familia. Kwa naomba tumsikilize kwa makini tujue kitu gani kinachomuumiza zaidi. Bwana karibu bwana.
Asante sana.
Kiukweli moyo wangu unatokea kumpenda sana. Mtoto mzuri, sura nzuri, ana macho mazuri. Wow. Alafu inaonekana ni mgeni pale. Maana siku zote nilizokuwa nikienda kunywa chai sikuwahi kumuona.
Kwanza ndugu zangu, samanini kwa kupoteza muda wenu na kuja kwenye kikao hiki. Bwana, kikao changu kinamhusu jamaa huyu hapa huyu. Huyu bwana huyu mimi namkuta na mke wangu vichochoroni. Wanakaa wanaongea, tena wapo chini kabisa wamekaa wanaongea. Na hilo jambo kwa mimi sijalizika. Huyu ni mke wa mtu, kwa nini akae vichochoroni na huyu?
Nitajitahidi kila mbinu, lazima nimpate. Na inanipasa nichangamke kabla mapapa mengine hayajamuona.
Jambo aliloongea mheshimiwa hapa ni kweli kwamba wewe unakujaga hapa unapita uchochoroni unaongea na mke wake?
Mimi labda niseme tu kwamba yani sio kwamba ni kitendo cha kukutana naye mara kwa mara. Huwa nilikuwa nimetoka kwenye mihangaiko yangu ya kila siku nikakutana naye njiani. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye nilizaa naye nikataka kujua tu kiundani zaidi kwamba mtoto anaendeleaje na yale masuala tuliyoyapanga ya kuhusu huduma ya mtoto na kuhusu masuala ya shule tunayatengenezaje.
Sawa. Bwana mjomba, nimekusikiliza ulichokiongea.
Lakini nikisema nifuate kwenye sheria hasa hizi za mambo ya ndoa, mimi binafsi naona kuna kitu kidogo umekakosea mjomba.
Mimi naona kama sio sawa, kwa sababu mwanangu alishamwacha kwa talaka tatu.
Ndio? Sawa.
Kwa hiyo sioni sawa kama unavyokutana vichochoroni eti kwamba anasema analeta matumizi ya mtoto. Mimi naona kwangu mimi sio sawa. Kama labda unahitaji kuleta matumizi ya mtoto, pitie tu kwangu.
Huduma zako unazotaka kuzileta kwa mtoto wako, sawa, zile uniform za shule, sawa, vile viatu, sawa, au pesa yote ya matumizi inatakiwa ipitie kwake mama mlezi, afu yeye ndo atajua jinsi gani, sehemu gani ya kuzipeleka hizo pesa.
Oya sister, samahani kidogo, samahani. Samahani kidogo.
Kwa umekubaliana na yale maneno ya mjomba?
Sasa nani kakubaliana nayo sasa?
Umekubaliana nayo wewe?
Ah, mimi Isa kukaa kimya nilikuwa na sababu pia.
Kuna sababu gani ya kukaa kimya? Jambo unaloongea ni la utoto. Eh? Ulitakiwa ndugu yangu pale tunapofika pale unawaka. Unawaka kumhusu mtoto wako.
Mambo vipi?
Poa sasa hizi.
Poa mzima?
Mzima.
Uko poa kabisa?
Niko.
Ah, samahani, mimi naitwa Omari, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Queen Kidoti.
Ah, okay, naona mgeni pale.
Ni kweli maana nimekuja kumsaidia dadangu kazi.
Lakini ndugu yangu umepoa. Bora ile jambo ungenikabidhi mimi. Yaani ile jambo ungenikabidhi lingeisha pale pale. Kwanza ule mjomba hana akili.
Mimi nimetokea kukuelewa sana, yani nimekupenda. Nataka uwe wife material, unaonaje?
Ile kofia la bure tu X. Yaani kwanza anatakiwa jambo kama
Oe. Itakuwa ametusikia, mbona amesimama hapa?
itakuwa ametusikia.
Ah, bana atajua mwenyewe bwana Isa.
Ila ukweli upo.
Sasa ukweli, sasa huo si ndio ukweli ulikuwa unazungumza bwana.
Hakuna unachokiongea cha uongo. Ukweli ni upo pale pale ndugu yangu. Haina noma ndugu yangu, tutakutana kesho.
Mwanangu utabonga mwanangu.
Kwa haina noma.
Fresh mwanangu.
Hey.
Kama hautojali lakini.
Yaani umeniona leo. Alafu leo hiyo unaniambia umenipenda unataka unioe.
Ndo maana nimekuomba samahani. Yaani kama nimekukosea, najua nimekosea lakini samahani, naomba ombi langu likubaliwe.
Kweli sasa hivi wanaume hamna. Yaani mtu unamuona dakika una anampenda na unataka umuoe.
Samahani dadangu lakini.
Sasa sikia nikwambie. Sio umekuja pale umeniona alafu ukanichukulia labda kama mimi watu wengine. Mimi sio malaya. Sijui unanielewa? Watafutia wa malaya wenzio uambie maneno kama hayo, sio mimi.
Wewe vipi wewe na wewe babu? Wewe unauza mama ntilie unanikatalia mimi.
Fanya mambo yako, sitaki unifuatilie wewe mwanzo na mwisho, nishakwambia sikutaki.
Wewe kufuatilia nani wewe? Beba ndoo hapo kachote maji fala wewe.
Kwanza unaanza kwa na mimi wewe, unaanza kwa na mimi.
Mimi naishi na wazungu wewe, wewe nani?
Unaishi na wazungu sasa, kama unaishi na wazungu hapa umefuata nini?
Nenda bana.
So wewe nenda huko bana wewe.
Toka kabisa hapa.
Nenda huko wewe.
Umeniharibia siku yangu leo.
Wewe, mbona hivyo? Imekuwaje? Kidoti, sinaongea na wewe.
Kuna mtu kanikera bana.
Huyo alokikela ni nani? Sinaongea na wewe. Sasa tatizo ni nini? Ushaanza asubuhi asubuhi kwanza kukelana kelana kitu gani lakini? Eh? Sasa unakuja asubuhi unanuna nuna tu na si unaleta mikosi kwenye biashara. Biashara yenyewe ndio kwanza tunaanza. Wewe tena unanuna nuna. Si unaleta mikosi kwenye biashara ndugu yangu. Eh? Mimi sipendi tabia kama hizo. Ah. Mimi mambo hayo siyataki. Tumekuja kwenye kazi hapa, sawa?
Come on. Mtoto wa kunidhalilisha mimi yule. Mtoto mdogo kama vile. Namiliki mademu wangapi wakali? Kwa nini anidhalilishe vile? Ah. Subiri nitamwonyesha tu yule. Nitamwonyesha anijui yule, mimi nitamwonyesha.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Alafu baba, mwalimu pia alisema hivi utupe hela ya madawati.
Baba una? We, yani wewe.
Karibu.
Oh, asante dada.
Karibu.
Asante sana. Ah, sasa hizi.
Safi tu, mambo vipi?
Sawa, kwema.
Swali inakuwaje?
Ah, fresh naona upo.
Nipo, karibu.
Ah, asante dada. Kama muda mwafaka huo. Ndio.
Muda umewadia. Karibu.
Ah, asante.
Sijui nikuhudumie nini?
Ah, usiwe na wasiwasi, nimeshafika hapa. Vipi? Yuko wapi huyo?
Pole.
Nyanyuka mwanangu. Nitazama, nendeni mtakuja baadaye.
Sikiliza kakangu nikwambie, sawa? Hii ni sehemu ya kazi. Umesikia? Hizo tabia zenu za ajabu ajabu sio kila mtu hapa kaja kujiuza, umesikia? Tena naomba iwe mwanzo na mwisho. Hizo habari tunazotaka kuniletea letea hizo mnaniharibia kazi. Sijui unanielewa?
Sawa dadangu, lakini mimi sikuwa na nia mbaya.
Sikiza nikwambie, mimi habari hizo sizitaki. Kwanza hii ofisi yangu sio ofisi ya nani mambo yenu, sawa?
Ah, sawa sawa dada.
Tena sitaki, naomba iwe mwanzo na mwisho. Hii ni sehemu ya kazi bwana, msiniletee habari hizo hapo hizo, sawa?
Samahani sana dada. Nimekuelewa, samahani sana.
Haya, naomba tena, naomba isijirudie. Hii ni sehemu ya kazi, msiniharibie kazi zangu jamani.
Ah, sawa.
Ha!
Kinai.
Ah, Kidoti.
Kumbe uko hapa?
Nipo hapa bwana, karibu.
Ah, asante.
Karibu sana.
Asante.
Haya, za siku nyingi.
Salama.
Tupo bwana, ndo ofisi yangu hapa.
Nilikuwa sijui kama ofisi yako maana napitaga sana naendaga sokoni. Ila sasa Kinazi, mbona siku hizi sikuoni pale ofisini ulikuwa unakuja kula?
Ah. Naam. Ah, kwa kweli tangu siku ile dadako alivyonichamba, haki ya Mungu mimi kanikatisha matumaini kabisa ya kuja pale rafiki yangu.
Wewe yule achana naye. Yaani kama amekukera sijui nini, naomba tu msamehe dadangu na naomba umzoee kwa sababu ile kuongea ndio jadi yake.
Sawa Kidoti, mimi nimekuelewa. Manake nilishapiga hesabu ya kwenda kwa mama ntilie wengine, manake si unajua tena. Ila kwa sababu yako wewe, basi mimi nakuahidi nitakuja.
Ah. Basi sawa, usikosekane kuja. Ngoja mimi niende nyumbani maana si unajua sasa hivi mchana naenda kupika.
Baadaye basi.
Haya, poa, haina shida.
Haya, poa, karibu eh.
Haya.
Haya.
Hivi unachoniambia kina ukweli?
Kweli kabisa dadangu, sikudanganyi.
Du! Au shemeji siku hizi kashaanza kuchanganyikiwa?
Mjomba, unaona msesa rafiki yetu.
Au shemeji siku hizi kashaanza kuvuta bangi?
Mwanangu hata sijajua, maana hata sielewi.
Sikia nikwambie mtoto. Yaani wewe kwangu ni mtoto mdogo sana. Naweza nikakufirigisa firigisa na nikakutupia huko. Na hivi wewe kwenu hakuna wakubwa kama mimi wewe. Mpaka nikae unanizibia njia mtoto hivi. Pumbavu wewe.
Sawa, nitakuonesha.
Basi usijali ndugu yangu. Acha mimi niende nyumbani nikamfikishie mjomba pamoja na mama ili wajue nini cha kufanya. Sawa?
Sawa, usimsahau na mjomba, maana yule ndio siku aliitisha kikao.
Yaani yeye ndo wa kwanza, wa pili nampatia mama.
Ili wajue nini cha kufanya. Hata usikonde ndugu yangu. Haya basi baadaye. Ah, haya poa.
Ah, Kidoti.
Niambie Kinazi.
Fresh inakuwaje?
Kweli Mungu mkubwa. Maana naona kila siku tunakutana. Pana nini hapa? Mbona sielewi elewi?
Ah, hata mimi mwenyewe nashindwa kujua.
Vipi, mbona toka siku ile nilivyokukuta ofisini kwako nikakwambia uje pale kazini, naona sikuoni auji, na uliniambia utakuja, shida nini?
Ah, kwa kweli Kidoti nisikudanganye bwana, nilitingwa tingwa kidogo katikati hapa. Ila usiwaze, mimi nitakuja.
Kumbe ulikuwa umenidanganya, sio?
Sio kukudanganya, si kama hivyo nilivyokupanga, ila usijali nitakuja
Lini unakuja niambie?
kesho.
Ah.
Kesho nitakuja.
Basi poa, ngoja kwa mimi nielekee nyumbani.
Haya, poa.
Ah.
Mkubwa, mimi nimekuja kushtakia.
Kuna nini?
Wakati natoka dukani, kuna mbaba rafiki yangu ninasoma naye alinipiga afu akanifinya mashavu.
Ehe. Kwa nini akufinye mashavu?
Sikufanya kitu, mimi nilimwambia tu asiwe anamtesa rafiki yetu.
Kwa nini anamtesa rafiki yenu?
Anadai yule sio mwanae.
Basi nitaonana naye. Umesikia mama?
Kwa hiyo tuseme love unanipenda sana? Da, kiukweli nimefurahi kusikia hivyo. Na mimi kiukweli nahakikisha kabisa yani kama tukirudiana mimi siwezi kuyafanya yale ambayo nimeyafanya. Nadhani itakuwa ni mwanzo sana. Nadhani kila mmoja amejifunza nahisi. Yeah, mimi kiukweli na kwenye muda. Hasa fanya kitu kimoja. Wewe unahisi labda muda gani ambao tunaweza tukaonana, muda gani mzuri sana? Saa 10. Wapi? Ewa. Sasa hiyo sehemu nahisi itakuwa ni nzuri sana mimi na wewe kuonana. Kiukweli nimekukumbuka sana. Kiukweli mke wangu nakupenda sana.